Na mtani anazungumzwa maneno mengi sana kuhusiana na muziki wa Alikiba. Wapo ambao wanamlaumu yeye na wapo ambao wanalaumu management yake, na yote haya ni kutokana na yeye kukaa kimya zaidi ya mwaka bila kudropisha track yoyote. Na wataalamu wa mambo wanasema kuwa yawezekana ni Sony kama management wanambania mshikaji wetu, na watu wanafananisha na issue ya Davido ambapo baada ya kusaini alikuwa kimya kwa muda mrefu. Sasa Alikiba leo nikaona isiwe kiasi nimdropisha kupitia 255 apige story na sisi. Ukimya wake unahusiana na hili la Sony, na pia inasemekana kwamba wanakubaliana na vitu kaa hizo.
Hapana, hapana, ni kwa sababu nilikuwa na kazi zangu binafsi. Vile vile nilikuwa nikijihusisha na mambo yangu ya business kabisa, na pia hivyo kuandaa kazi na videos na vitu kama hivyo ya.
Okay, pia nilifanya bonge moja la exclusive interview na Alikiba kuhusiana na utaratibu wake wa kutoa ngoma. Hivi unakuwaje mpaka anakuwa anachelewa na watu wanakuwa na miss. Na vile vile Alikiba akazungumzia biashara yake mpya ambayo anatarajia kuja kuifanya hivi karibuni. Na hivi unafahamu kwamba Alikiba anafanya mziki na target yake sio tunzo. Yote hapo kupitia PerfectoTV. Ingia YouTube, search PerfectoTV kisha subscribe.